Kwa hivyo wote ambao tuko hai tunaweza kujifunza kupitia kwa Mama Rubai ya kwamba aliposhika na akashika na akashikika. Tangu alipoingia Israeli akachukua tumaini na akashika hilo tumaini, na kwa ajili ya tumaini hilo sisi ambao tumefika hapa tunasema mama huyu nenda salama, kwa sababu mwendo umeumaliza. Amen. Amen. Watu wa kanisa tunaambiwa tuvumiliane, kwa sababu tunapokuwa ndani ya kanisa si wote ambao tumejua neno la Kristo na si wote ambao tumeokoka kwa mambo yote. Labda wewe umeokoka kwa hili na lingine lile linakuchanganya. Labda mwingine ameokoka kwa hili na lile lingine linamsumbua. Ndio maana ya kuwa ndani ya kikundi cha wenzako wanaoitwa Wakristo, ili unapoyumbayumba kwa sababu neno moja hujalielewa, kwa sababu hujafundishwa, ni katika kanisa ambapo tutasaidiwa na wale ambao wanajua hilo neno ili tuweze kusimama imara. Amen. Kwa hivyo mstari mwingine inatuambia namba 2 ndani ya kanisa, wewe usiwe mtu wa kugonga wengine ili wawache kushika tumaini, na inabidi uwasaidie wenzako washike tumaini. Jambo la pili, Biblia inatuambia tuangaliane na kuhimizana. Bwana asifiwe. Semeni tuangaliane na kuhimizana. Bwana asifiwe. Tuangaliane ni jambo ambalo linasema kwamba unapoona mwenzako ndani ya kanisa, ni jukumu lako kumwangalia, ni jukumu lako kufanya kazi au kumhurumia na kuona kwamba yeye haanguki. Ndio maana ya tuangaliane. Bwana asifiwe. Uchukue majukumu yangu nami nichukue majukumu yako, na tuone kwamba tuweze kuwa pamoja tukiangaliana kila jambo na kuhimizana. Unapoona mwenzako anataka kurudi nyuma ama jambo fulani limemkwaza, unamwangalia na kumhimiza na kumwambia si wewe peke yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa si mahali pa kuja na kutoka wengine ngume, ni mahali ambapo unaangalia masilahi ya mwenzako, unaangalia masilahi yake na unamhimiza, unamwambia si wewe wa kwanza kupitia kwa jambo hili, kumekuwa na wengine ambao wamepitia. Na tunaweza kuangalia vile mama huyu amepitia katika magonjwa, lakini hakurudi nyuma. Tunaweza kupata himizo kwa sababu amemaliza safari, na hata kama alikuwa haoni, na hata kama alikuwa hasemi, na hata kama hakuwa anaenda kuhubiri, sisi ambao tulikuwa hapa na vile Mary umesema ulikuwa pamoja na mama, hilo ni jambo ambalo Biblia inakubali tuangaliane sisi wenyewe na kuhimizana. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya kanisa, usio yule ambao unachochea wengine. Ni vizuri uangalie masilahi na maswala ya wenzako na kuwahimiza na kuwaambia ndio mambo ni magumu, lakini si mwisho. Tuko na Kristo na Kristo anaweza. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mambo hayo mawili ni muhimu sana. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho katika injili ya siku ya leo, tusiache kukutana pamoja. Biblia inasema ya kwamba unapojiunga kwa kikundi, unapojiunga kwa kijiji, unapojiunga kwa assembly, unapojiunga kwa district, unapojiunga kwa sub county, unapojiunga na watu wengine katika imani ambayo umechukua, jambo muhimu ni kwamba usiache. Bwana asifiwe. Usiache kukutana na hao. Usiache ujitenge uwe peke yako. Ni vizuri uendeleze imani ya kikundi ambacho umeingia ndani, kwa sababu ni muhimu wewe kuwa mmoja wao. Usiache. Huyu mama aliacha Israeli? Aliacha? Amemaliza kama yeye amekwamia Israeli.